Asante MC, nakushukuru. Na nianze kutambua uwepo wa Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini anayemwakilisha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Afya na Mipango, lakini pia Dr. Juma Malik Akil, Katibu Mkuu ambaye anamwakilisha Waziri wa Fedha na Mipango wa Zanzibar, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo na manaibu mawaziri mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na naibu katibu mkuu ndugu yetu Christine Mndeme na mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza Kaka Diallo na uongozi wote wa mkoa na wilaya. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vingine vya siasa walioko hapa na viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Mwanza, na wakuu wa mikoa majirani mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa wilaya pia mliopo majirani, ndugu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango na makatibu wakuu wengine mliopo, Profesa Florens Luoga, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Bodi ya Benki Kuu ya Tanzania, manaibu gavana mliopo pamoja na wakurugenzi wa Benki Kuu ya Tanzania na wafanyakazi wote wa Benki Kuu ya Tanzania, waheshimiwa wabunge mliopo, wale wanaongoza kamati ya fedha, lakini na wabunge wa mkoa huu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wengine wa serikali mliopo, wazee wetu na watemi wa mkoa wa Mwanza mliopo, wastahiki meya, nimeona watu na vidani vidani nikajua hao ni mamea, tunatambua uwepo wenu. Viongozi wa Umoja wa Mabenki Tanzania, wafanyabiashara, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, nami nichukue fursa hii kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, na ushukuru uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na Benki Kuu ya Tanzania kwa kunikaribisha kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa jengo jipya la Benki Kuu ambalo limegharimu mapesa mengi kidogo. Nimefurahi kushiriki shughuli hii. Nilikuwa napita nje barabarani naona tu mabati yamezingirwa, lakini sijui na kuona nyumba zimetokeza juu, lakini sikujua kwa undani kilichomo ndani ya mabati yale. Lakini leo nimejionea kazi iliyofanywa humo ndani na nimesikia thamani iliyotumika kujenga hapa, na nimeambiwa kwamba shilingi bilioni 23.37 ni kwa ajili ya ujenzi na shilingi bilioni 18.73 zimetumika kuweka mitambo na mifumo mbalimbali. Nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuipongeza sana Benki Kuu kwa jengo hili zuri na la kisasa. Jumba hili mbali na kuimarisha huduma za Benki Kuu kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa ambayo ni Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu na Geita, Kagera na Kigoma, jengo hili pia litaboresha mandhari ya jiji la Mwanza kama walivyotuimbia bendi ya benki hapa. Na hii inaendana kabisa na dhamira ya serikali ya kulifanya jiji la Mwanza kuwa kitovu cha biashara kwenye eneo la nchi za maziwa makuu. Mheshimiwa, pamoja na sifa hizo, ujenzi wa majengo haya gharama kidogo imesisimua mishipa ya damu, lakini hilo tutalitazama jinsi tunavyokwenda. Kwa leo ni sherehe ya uzinduzi wa jengo, fedha zimetumikaje, yameendaje, tutashikana huko. Lakini kwa dhati kabisa nipongeze bendi ya BOT. Hata mimi kama alivyosema MC nilikuwa nawajiuliza wafanyakazi au, Mbona wamekaa kama wanatoka DRC hivi? Lakini kama ni wafanyakazi basi hongereni. Na ni imani yangu kwamba bendi inatumbuiza lakini na kazi zinachapwa ndani ya benki. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kama tulivyosikia, majukumu makuu ya Benki Kuu ya Tanzania kama zilivyo benki kuu nyingine duniani ni kuandaa na kutekeleza sera ya fedha inayolenga uwepo wa utulivu wa bei kwa ajili ya ukuaji endelevu wa uchumi wa taifa. Majukumu mengine ni kama yalivyotajwa na gavana wa Benki Kuu. Hivyo basi napenda nikiri kuwa kwa ujumla Benki Kuu ya Tanzania imejitahidi sana kutimiza majukumu hayo kikamilifu. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha, miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana na kazi nzuri iliyofanywa na Benki Kuu ni kuimarika kwa uchumi, ambapo kwa takriban miaka 5 iliyopita uchumi wetu umekuwa kwa wastani wa 6% na kidogo. Na katika kuthibitisha hilo kwa uchumi wetu umeimarika, mwaka jana kama ilivyosemwa hapa 2020 mwezi Julai, Benki ya Dunia ilitutangaza kuingia uchumi wa kati, lakini katika ngazi ya chini, yani lower middle income country. Uthibitisho mwingine umeonekana kwenye kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa corona, ambapo Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi chache duniani zilizoshuhudia ukuaji chanya wa uchumi, na sisi tulikuwa kwa 4.8% mwaka jana, lakini nchi nyingi sana zimekwenda kwenye ukuaji hasi, yani negative growth. Na hii ni dalili kwamba tumefanikiwa kujenga uchumi imara na ambao umechangamana, sijui kama ni Kiswahili sahihi, lakini diversified economy. Mafanikio mengine ni udhibiti wa mfumuko wa bei, ambapo kwa miaka 5 iliyopita ulikuwa wa wastani wa 4.2%. Benki Kuu pia imeweza kudhibiti kushuka kwa thamani ya sarafu yetu, ambapo kwa miaka 5 iliyopita sarafu yetu ilibaki kuwa imara. Mwaka 2016-17 thamani ya kubadilisha dola ya Marekani ilikuwa ni shilingi 2230 kwa dola moja, lakini hadi kufikia mwaka wa fedha 2019-2020 ilikuwa shilingi 2200 ile ile na 95.5. Kwa kiasi kikubwa kwa miaka hiyo mitano Benki Kuu imeweza kuzuia sarafu yetu kushuka thamani yake. Hongereni sana. Lakini pamoja na hayo, akiba ya fedha za kigeni nayo ipo imara, ambapo mwezi Disemba mwaka jana 2020 ilikuwa ni dola za Marekani bilioni 4765 ambayo inaweza kutumika kununua bidhaa kwa kipindi cha miezi 5.6, almost miezi 6 bila nchi kutetereka. Sambamba na hilo, tumepiga hatua kubwa katika kuongeza idadi ya wananchi wanaotumia huduma rasmi za fedha, ambapo tumefikia 65% na hivyo kutufanya tuwe miongoni mwa nchi zinazoongoza barani Afrika. Na hapa nataka nimpongeze sana marehemu gavana aliyekuwepo kabla Gavana Luoga, Gavana Profesa Benno Ndulu kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye eneo hili. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Kila kazi, kila mtu anayeingia kwenye kazi huongeza tofali juu ya mwenziwe. Benno Ndulu alifanya vizuri wakati wake, Luoga amekuja kumalizia kazi na tunatarajia ataendelea kutukuza zaidi. Benki Kuu pia imeweza kuimarisha usimamizi wa mabenki na taasisi zetu za kifedha. Tumeshuhudia mara nyingi mkiingilia kati pindi mnapoona benki ama taasisi ya fedha inafanya kazi kwa kusuasua. Waswahili wanasema chanda chema ufanyaje huvishwa pete. Benki Kuu Mmenipa zawadi ya sarafu kwa kuona kwamba labda nina mwelekeo mwema kwenye uchumi, lakini mimi sina zawadi ya kuwapa bali asante kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya katika kujenga uchumi wetu. Hongereni sana na asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, yapo baadhi ya maeneo machache ambayo natamani sana kuona Benki Kuu mnayapa mkazo zaidi. Maeneo hayo, moja ni masharti magumu na riba kubwa zinazotolewa na benki na taasisi za fedha. Watanzania wengi wanashindwa kukopa kwenye benki na taasisi nyingine za fedha kutokana na masharti ya kukopa kuwa magumu na viwango vya riba kuwa juu. Mathalan, viwango vya kukopa kwenye benki ni kati ya asilimia 12 hadi 19. Viwango hivi ni vikubwa sana kwa mtu wa kawaida. Lakini tatizo la viwango vikubwa vya riba lilikuwa kubwa zaidi kwenye taasisi ndogo za kifedha, ambapo kuna wakati mtu alikuwa anaweza kukopa kwa mfano shilingi milioni 1 na kutakiwa kurejesha shilingi milioni 1,500,000 ndani ya kipindi cha miezi 6. Hii ni riba kubwa sana. Hiyo ndiyo moja ya sababu Mheshimiwa Waziri ameeleza kuwa mwaka 2017 serikali ilitunga sera, sheria na kanuni za taasisi ndogo za fedha ili kuimarisha uratibu na usimamizi wa taasisi hizo. Lakini pamoja na kupitishwa kwa sera, sheria na kanuni hizo, zipo baadhi ya taasisi ndogo za fedha ambazo zinaendelea kutoza viwango vikubwa vya riba. Naomba sana benki zifanyieni kazi hiyo. Kama mnavyojua, uchumi wetu Tanzania, informal sector ni kubwa mno, na hatutaki siku zote wabakie kwa informal sector. Tunayemwita machinga leo, tunataka baadaye kidogo awe mjasiriamali mdogo, lakini aendelee kukua, asibaki kuwa machinga au mjasiriamali kwenye ngazi yake. Sasa kwa viwango hivi vya riba na masharti magumu hawataweza kukua. Naomba sana tusaidieni hilo. Kama nilivyosema, Benki Kuu aendelee kuliangalia swala hilo la riba, lisiwe kikwazo kwa wananchi na wafanyabiashara kukopa. Lakini niseme, nakumbuka kwamba zamani tulikuwa tunaambiwa kuwa moja ya mambo yanayotajwa kuchangia riba kuwa kubwa au kuwa juu ni kukosekana kwa mfumo wa kumbukumbu za mikopo na madeni, yaani Credit Reference System au Bureau, kwa ajili ya kuwatambua wakopaji. Hivyo benki na taasisi za fedha zilikuwa zinaweka riba kubwa ili kufidia pale inapotokea mikopo chechefu. Sasa mfumo huo upo na unafanya kazi. Huo mfumo wa Credit Reference System upo na unafanya kazi. Kwa ile sababu ya riba kubwa, kwa sababu hii sasa iondoke, na kile kijipercentage cha riba kwa mfumo kwa kutokana na sababu hii kianze kushuka. Lakini kama nilivyosema, viwango vya riba bado vipo juu, hivyo kama ilivyoelekeza vianze kushushwa. Narudia tena kutoa rai kwa benki kushughulikia swala hili. Kama mfumo una matatizo basi uimarishwe, lakini kama kuna matatizo mengine na yenyewe yashughulikiwe ili viwango vya riba vishuke, angalau viwe kwenye asilimia 10 na kwenda chini. Ndugu zangu, ukiachilia mbali kushughulikia tatizo la riba, nahimiza Benki Kuu kuweka mikakati ya kuhamasisha na kutengeneza mazingira mazuri kwa taasisi za fedha nchini zikiwemo benki ili zitoe mikopo ya muda mrefu. Benki nyingi nchini zinatoa mikopo ya muda mfupi. Kwa namna hii inakuwa vigumu sana kwa nchi yetu kukuza sekta za viwanda, kilimo, sekta za viwanda na kilimo, lakini pia kuboresha makazi ya wananchi wetu. Kama mnavyofahamu, mikopo ya namna hiyo inahitaji muda mrefu. Mikopo ya kuweka viwanda kama kiwanda tulichotoka kukizindua Mkopo wake ni mkubwa na unahitaji muda mrefu. Kilimo, mashamba makubwa ya kilimo na yenyewe yanahitaji mkopo wa muda mrefu, lakini mabenki yetu mikopo yao ni ya muda mfupi mfupi. Naomba Benki Kuu mlitizame hilo. Lakini la tatu, nimekupongezeni Benki Kuu kwa mafanikio mlioyapata kwenye kuwezesha huduma jumuishi za kifedha kwa wananchi, yani financial inclusion. Hii imewezesha watu wengi hususan vijana kuanzisha mifumo ya biashara mbalimbali kwa njia za kimtandao. Hata hivyo, ni vyema sasa Benki Kuu ikaelekeza nguvu katika kuhamasisha matumizi kwa njia za kimtandao ili kupunguza matumizi ya fedha taslimu. Hii sio tu itaongeza usalama wa fedha kama ulivyosema gavana kwa wananchi wetu, bali pia itarahisisha biashara, ukusanyaji wa mapato na kupunguza gharama za uchapishaji wa fedha za mara kwa mara, sababu sasa transactions zitakuwa zinakwenda kwa mitandao na ule uchakavu wa fedha utakuwa unapungua. Na katika hilo Benki Kuu kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha hamna budi kukamilisha kwa haraka mfumo wa malipo ya papo kwa hapo, ya Tanzania Instant Payment System. Sambamba na mfumo huo, kuhusu financial inclusion, pia kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, watu walioanzisha mifumo ama biashara za kimtandao wanapaswa kuwa na kanzidata mbili, moja ya kwao wenyewe na nyingine inatunzwa sehemu nyingine, yani redundancies, ili itumike kama mbadala endapo kutatokea tatizo. Shida hapa ni gharama za utunzaji kwenye kanzidata mbadala kuwa juu. Yaani kanzidata ya kwanza anatunza mwenyewe, lakini ile ya pili gharama ziko juu. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa na kanzidata moja tu ya kwake mwenyewe. Hivyo basi, ningeshauri Benki Kuu mshirikiane na wadau wengine ikiwemo Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia kuliangalia suala hili ili ikiwezekana kituo cha taifa cha taarifa, ile data center pale Dar es Salaam, kisaidie watu wa namna hiyo kupata huduma hiyo kwa gharama nafuu. Nne, kama nilivyosema awali, mwezi Julai mwaka jana nchi yetu ilifanikiwa kuingia kundi la uchumi wa kati. Kutokana na hatua hii, upo uwezekano kwamba huenda misaada na mikopo yenye masharti nafuu ikapungua upande wetu. Hii inatuhitaji sasa kuanza kuumiza vichwa katika kufikiria namna ya kupata fedha. Na katika jambo hili naipongeza sana Wizara ya Fedha kwa kufikiria kuanza mchakato wa nchi yetu kufanyiwa tathmini ya nchi kukopesheka, yani Sovereign Credit Rating Assessment. Hii itajenga imani kwa taasisi za fedha za kimataifa kuendelea kutukopesha, lakini kuendelea na mbinu nyingine pia za kupata fedha ikiwemo kutoa dhamana na hati fungani. Hata katika kutumia utaratibu huu wa dhamana na hati fungani kupata fedha, ni vyema tukawa makini ili tusinyime fedha sekta binafsi. Maana kama mnavyofahamu, taasisi nyingi za fedha zikiwemo benki zimekuwa zikipendelea sana utaratibu wa kununua dhamana na hati fungani za serikali kwa vile zinawapatia faida zaidi. Na hii ndiyo moja ya sababu inayofanya benki nyingi nchini kutotoa mikopo kwa wananchi na wafanyabiashara. Hivyo ni vyema mambo haya yote yakaangaliwa vizuri. Jambo la tano na la mwisho, lakini si kwa umuhimu, kama mnavyofahamu, tupo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda yanayoongozwa na teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Maendeleo haya yameleta mambo mengi duniani. Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya fedha, tumeshuhudia kuibuka kwa sarafu mpya zinazotumika kwa njia ya kimtandao, yani blockchain au cryptocurrency. Najua bado nchi nyingi ikiwemo Tanzania hazijakubali au kuanza kuzitumia sarafu hizo. Hata hivyo, Wito wangu kwa Benki Kuu ni vyema mkaanza kufanyia kazi maendeleo hayo, kujitayarisha tu, kukaa tayari. Yakija yakitukamata, yasitukamate hatuko tayari, kwa sababu tunaweza sisi tukaona bado hatuko tayari, wananchi wetu wakatutangulia katika hizo system, wakaanza kuingia huko nchi za nje, na wakiingia huko bila shaka yatakuja huku kwetu. Kwa niombe tu Benki Kuu ijiweke tayari kwenye mambo hayo. Hata hivyo, wito wangu tena kwa benki, alikuwa nasema kutokana na utandawazi kwamba haitoshangaza Watanzania kututangulia. Hivyo basi, ili tusishtukizwe au kutanguliwa na wananchi wetu, ni vyema tukaanza kujiandaa mapema. Mheshimiwa Waziri wa Fedha au Kaimu Gavana wa Benki Kuu, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimalizie kwa kushukuru tena kwa zawadi niliyopewa na Benki Kuu. Ile zawadi kwa kweli, kama mmejua, inaakisi umri wangu, kwa sababu mimi naifahamu pesa mbili na nimeitumia sana, mimi na kakaangu Rafael pale kwa tunanyang'anyiana vitumbua recess tukitoka, na matumizi yetu yalikuwa ni pesa mbili, pesa nne, pesa sita na namna hiyo. Lakini zikaenda tukatumia pia nusu shilingi ambayo ni senti 50, nusu shilingi, shilingi moja. Kwa hiyo ukiangalia coins zote ulizoziweka pale zinaakisi umri wangu. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini pia nishukuru kwa mwaliko huu na heshima hii mlionipa leo ya kuja kufungua jengo hili hapa Mwanza. Baada ya shukrani hizo, Benki Kuu sio pahala pa maneno, lakini wanasiasa tukiingia tuna yetu. Kwa hiyo hapa ni pahali pa pesa na kuandaa sera za mipango na mikakati ya maendeleo. Hivyo basi nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru tena na tena Benki Kuu, Wizara ya Fedha na wote mlioshirikiana nao katika shughuli hii. Napongeza kwa kujenga jengo lenu jipya, lakini pia kwa hatua mbalimbali zilizowezesha nchi yetu kupata mafanikio mengi makubwa ya kiuchumi. Wito wangu, endeleeni kuchapa kazi kwa bidii na kutanguliza mbele maslahi ya taifa. Mwisho niseme Mungu aibariki nchi yetu, lakini Mungu aibariki pia Benki Kuu yetu na waliomo ndani ya Benki Kuu. Mwisho kabisa ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee, twendeni tukachape kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba brass band tuweze kumsindikiza Mheshimiwa Rais akiwa anatoka katika eneo hili la ofisi ya Benki Kuu ya Tanzania kuweza kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Naomba tupige makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zege alilali hapa. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amehitimisha hotuba yake na sasa anaondoka katika viwanja hivi vya ofisi ya Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mwanza kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Naomba viongozi mbalimbali muendelee kutulia wakati Mheshimiwa Rais na msafara wake ukiwa unaondoka, na sisi tutawahudumia kwa kuwapa itifaki ya kuondoka katika eneo hili, huku brass band ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ikiendelea kutumbuiza ikiwa ni ishara ya kumsindikiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, taratibu msafara wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taratibu unaondoka katika viwanja hivi Vya jengo la ofisi ya Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mwanza baada ya kufungua rasmi.